Mapema mwezi Juni mwaka 2024, yani mwezi wa sita mwaka huu 2024, maandamano ya Gen Z kutoka kule nchini Kenya yalianza rasmi na baadhi ya vijana waliingia barabarani wakiwa wote ni waandamanaji wakiandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopitishwa na bunge tukufu la nchini Kenya. Lakini pia kubwa zaidi, walifika hadi hatua ya kumtaka rais wa Kenya William Ruto kujiudhuru katika ngazi yake ya urais au kutoka kwenye kiti cha urais ambacho yeye amekuwepo kwa muda sasa. Lakini pia mambo mengi yaliendelea wakati waandamanaji wanaendelea kufanya mambo yao, na kubwa zaidi waandamanaji hao waliingia mpaka katika bunge tukufu la nchini Kenya, lakini pia kuharibu haribu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ndani ya bunge, kuchukua siwa ambao pia huwa inapatikana bungeni na mambo mengine mengi yalifanyika. Lakini baadaye katikati hapo yakaja yakatulizwa na mambo yakaendelea kukaa shwari kidogo. Lakini siku ya leo maandamano yameibuka kivingine tena na yameibuka upya ndani ya makundi mawili. Maandamano hayo awali tulikuwa tuliona na tulitazama kwa ukaribu kabisa maandamano, walikuwa wote wanasapoti kitu kimoja, William Ruto rais wa Kenya ajiudhuru katika kiti chake. Lakini sasa hivi yamekuja makundi mawili ambayo ni ya dereva bodaboda wale. So maandamano nchini Kenya yamechukua sura mpya kabisa, na hii ni baada ya vijana kuandamana kwa kuendesha bodaboda kwa makundi mawili tofauti kabisa. Ni maeneo mawili. Eneo moja ni la CBD kule jijini Nairobi, huku moja lenyewe likimuunga mkono rais wa Kenya William Ruto. Maona moja linampinga rais wa Kenya, lakini lingine lina mkataa au lina halimtaki William Ruto kuendelea kuwa rais wa nchini Kenya. Bodaboda hao wao wameingia barabarani leo Jumanne Julai 23, 2024 na kuibua sitofahamu kabisa, kwa kuwa wengine wanapinga kuunga mkono rais au wanampinga Rais Ruto wakidai wanaharibiwa biashara zao. Lakini maandamano pia au wengine wao wanajaribu kumuunga mkono kwamba sisi ndio tunamtaka huyu aendelee kupiga kazi na aendelee kuchapa kazi na nchi iendelee kujengeka kama kawaida. Tunafahamu wote maandamano haya yamechukua wiki kadhaa tangu yaanze kufanywa na vijana wa Gen Z wakidai kutetea maslahi yao binafsi. Na katika maandamano hayo baadhi ya bodaboda au pikipiki zimechomwa moto wakidai ni wezi. Kwa hiyo wale ambao wanamuunga mkono Ruto wao wanadai hawa wengine ambao hawamuungi mkono Ruto ni wezi. Na waandamanaji nchini Kenya tayari walipata nafasi ya kuchoma moto moja kati ya pikipiki zilizokuwa zinaongozana kwenye maandamano katikati ya jiji la Nairobi. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari za Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kuambatana na sisi mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo siku zote sisi tunaziweka hapa.